Simba eti anadai. Juzi naye nimemsikia kakangu Maulidi Kitenge huku kutoka usiku gaibuni wapi anaongea huko. Yeye mbona ametoka AFM kimya kimya? Si ametuambia pale ameondokea nini AFM? Yeye sema ameondoka kimya kimya pale. Alisema yeye kaondoka kwa sababu gani pale? Asitake kutuharibia mpira wetu. Kwanza Maulidi Kitenge na mpira vitu viwili tofauti. Nyinyi waandishi mkikaa santema mtakiwa muongee ukweli. Usitegemee safari za bure za ndege, za bure vina gharama. Hata mwanaume pia unamwangalia vile vile. Sio naomba vocha anakutumia 20,000, kesho 30,000. Huyo usishangae na virusi huyo anakuua. Kwa hiyo kule na huku, yani kule kuko juu kuliko huku. Huku anashinda 5. 5 4 3 2 1 ngapi? Kule. Hey, kama kakupa hela we mchukue hata jamaa yako, mimi naenda kupewa hela na engineer au mimi naenda kupewa na hela na mtu fulani. Mpige picha. Hela hii umeona nimepewa hii. Niongelee vizuri hii, umeona hii? Peleka jela. Kuna ndugu yangu mmoja nilimsikia mmoja Farani Kiamu. Sio alimsifia sio engineer, akaenda pale chini akamtagi. Una na shida tuna laptop, akaambia njoo chukue laptop. Wewe utaisema Yanga. Hata mimi namfikishia hii clip Farani. Kama hana laptop, aseme mimi nimnunulie laptop. Mimi ni mnyama. Ila hatutaki anunuliwe na engineer. Mashabiki wa Simba wamefungiwa kwa sababu ya Simba. Wakina nani wale?
Mr. Nani?
Wakina Mo, wakina dada Gisimba. Kwa sababu ya kuikosoa Simba, tunaijenga Simba. Usipende kununuliwa. Huu uongozi wa kununua nunua wa waandishi wa habari, ukiondoka utapata tabu. Nazika KMC. Pointi 69. Bado pointi moja. Sasa pointi moja wanayo wao. Na hii sasa hivi sasa rais wetu kasika kashatwambia. Wallace Karia ndio rais bora. Amesema hatutaki sinema. Wewe kama unataka kuigiza nenda huko kina Kajala wapo huko. Wakina Gigimane huko wapo. Nenda kaigize.
Hicho anachokifanya Young Africans ni maigizo
Ah, maigizo. Kwani wao wamefaidika na waamuzi hawa hawa? Mwaka haya mimi nakukumbusha Ken Gold na Yanga Mwanza. Bernard Morrison kaangushwa wapi? Na tuta liliwekwa wapi? Acha hiyo Namungo na Yanga, Faisal Salumu, Mtwara na Ngwanda sijaona ameangushwa wapi? Toka huko Yanga na Azam 2-2. Lomalisa anapiga mpira nje. Wanachomoa Yanga 2-2. Alifaidika nani? Toka huko Pacome kafunga FA juzi tu hapo KMC, mpira umetoka nje. Kapiga pasi, refa anacheka tu namna hii. Kafaidika nani? Acha huko Ibrahim Bacca anafunga goli na mkono la ngumi kama vile Maradona. Nyinyi waandishi semeni ukweli, mtakuja kuchomwa moto. Nyinyi waandishi mkikaa santema mtakiwa muongee ukweli. Usitegemee safari za bure za ndege, za bure vina gharama. Hata mwanaume pia unamwangalia vile vile. Sio naomba vocha anakutumia 20,000, kesho 30,000. Huyo usishangae na virusi huyo anakuua. Wewe unapenda vya bure? Jitume, nenda mwenyewe saluni kwa hela yako. Kanunua mwenyewe kiatu Kariakoo cha shilingi 4,000 kwa gharama yako. Sijui umeelewa vizuri. Mwanaume anatakiwa akija kwako akute chumba kimeshaenea. Nchi 45 iko pale Hisense, unatumia iPhone macho yako matatu, kitanda cha 6x6, ukai Mbagala huko unakaa Ilala. Wewe unafikiri mwanaume atakuonga shilingi 2,000? Yeye mwenyewe tu akija kwako tu pale anasema, "Hey, yes, hapa kweli hii ngoma hii." Hey. Hawezi akakupa shilingi 1,000. Tunafanyaje mama, chukua milioni mshahara wangu hapa. Sasa. Wewe unataka vizuri. Nyinyi waandishi mtakuja kuchomwa moto. Ongeeni ukweli mnachopewa. Sio dhambi. Kwanza Yanga yenyewe sasa hivi ishapoteza mvuto. Hata kama nikwambia usiende kwenye presi zao, sawa tu. Hao wafanya biashara wenyewe sasa hivi Yanga ikicheza wote hawauzi, makongolo hawauzi, kila kitu hawauzi. Hao wenye mabanda wenyewe Yanga ikicheza hali mbaya. Watu waende kuangalia mpira. Juzi wamecheza Zanzibar kule. Mechi ngapi wamecheza?
kwenye muungano. Mabingwa muungano.
Mechi ngapi wamecheza? Mechi tatu. Wameshinda goli ngapi ngapi? Kwa hiyo kule na huku, yani kule kuko juu kuliko huku. Huku anashinda 5. 5 4 3 2 1 ngapi? Kule ulimi huyu mtu anakunywa mpaka maji na wewe Gigi Diarra golikipa wao mzuri anakwenda kushangilia Gigi Diarra. Yaani wanashukuru penati. Nyinyi ongeeni ukweli. Kama mnapewa hela semeni. Tuanze kupata ushahidi, tuwapeleke mahakamani, tuwafunge. Tumeelewa vizuri? Yeye kama kakupa hela we mchukue hata jamaa yako, mimi naenda kupewa hela na engineer au mnaenda kupewa na hela na mtu fulani.
Mpige picha. Hela hii umeona nimepewa hii. Niongelee vizuri hii, umeona hii? Peleka jela. Sawa? Sio mnakaa mnataka nyinyi safari za bure za ndege. Sawa? Sio mnakaa mnataka vitu vya bure. Kuna ndugu yangu mmoja nilimsikia mmoja Farani Kiamu. Sio alimsifia sio engineer, akaenda pale chini akamtagi. Una na shida tuna laptop, akaambia njoo chukue laptop. Wewe utaisema Yanga. Hata mimi namfikishia hii clip Farani. Kama hana laptop, aseme mimi nimnunulie laptop. Mimi ni mnyama. Ila hatutaki anunuliwe na engineer.
Falhan la Yesu Simba.
Nataka Farani awe anaikosoa Yanga. Nataka Farani awe anaikosoa Simba. JB 64 ameenda jela kwa sababu ya Simba. Mashabiki wa Simba wamefungiwa kwa sababu ya Simba. Wakina nani wale?
Mtamuonaje?
Wakina Mo, wakina Dada Simba. Kwa sababu ya kuikosoa Simba, tunaijenga Simba. Wewe unakuja leo unapewa laptop. Wewe utaikosoa wewe Yanga. Yanga inajengwa na sisi wenyewe. Sema ukweli. Sio wewe unapewa shilingi 2000 na tiketi ya ndege ya kwenda Morocco. Wewe Morocco. Wewe Morocco.
Tanzania.
Jichange. Kwani Morocco shilingi ngapi? Kwani inafika China kwenyewe kwenda tu ukikata tiketi ya mwaka ya mwezi mmoja mbele 1,500,000. Go and return 3,000,000. Wewe unashindwa kukata ukajipangilia kama Yanga imeingia robo finali ukaenda Morocco kwa gharama zako. Usipende kununuliwa. Huu uongozi wa kununua nunua wa waandishi wa habari, ukiondoka utapata tabu. Utapata tabu kwa sababu safari za bure hamna.
Kame.
Kwa hiyo nyinyi waandishi mnataka mtusaidie mpira wetu. Haya masuala ya waamuzi, hichi masuala ya waamuzi kama gonjwa la ukimwi. Wote hawa Simba na Yanga wote hawa wananufaika. Leo iweje itaonekana Simba mbaya, Yanga eti mzuri. Simba eti anadai. Juzi nani nimemsikia kakangu Maulidi Kitenge huku kutoka usiku gaibuni wapi anaongea huko. Yeye mbona ametoka AFM kimya kimya? Si ametuambia pale ameondokea nini AFM? Yeye si ameondoka kimya kimya pale. Alisema yeye kaondoka kwa sababu gani pale? Asitake kutuharibia mpira wetu. Kwanza Maulidi Kitenge na mpira vitu viwili tofauti. Kama yeye ana nguvu si ya nini, si ushawishi mitandaoni, yeye na familia yake. Sio umeelewa vizuri? Yeye na familia yake. Sisi mpira tuachie wenye mpira. Leo hii ligi imepanda mbele mpaka ligi ya 6. Kama kuharibu mpira aanze kwanza Maulidi Kitenge aseme. Kwa nini GSM anadhamini timu 10? Kuna udhamini huo? Yeye yule sema habari mkubwa alishai kuongea. Kwa nini hili? Kwa nini hili? Mimi na hasira nao.
Punguza jazba.
Mimi na hasira nao sana. Yaani natamani natafuta niwang'ate masikio.
Punguza jazba Mkono.
Yaani mimi na hasira nao kweli kweli.
Mkono, timu yenu inaelekea sasa katika mchezo wake wa fainali ya kwanza dhidi ya RS Berkane. Mzee wa makarama wewe.
Tarehe 17 nitakupa jibu tarehe 15. Ila finali ni hapa tarehe 25. Ndio finali. Finali tarehe 25.
Dar es Salaam.
Mimi nimeshakwambia si hatuachi mtu ubaya ubwela 11,000. Kwanza zile hazigawanyike, zile ni tasa. Yaani sisi tunakupelekea ubaya ubwela kokote unapotaka wewe. Si umeelewa vizuri? Kwanza sifa moja ya Simba sasa hivi, wale wote wanaongoza Simba, wale wote wana hela. Wewe utamnunua yani mtu mwenye hela. Na ndio maana katika nchi za wenzetu huko uongozi kama una hela. Upewi uongozi wewe kama una hela. Wewe mwizi utatuibia. Nchi zote za Ulaya huko. Kama una hela wewe uruhusiwi kuongoza. Mtoto wako hajasoma wewe utatosema maendeleo. Na ndio maana watu wanahimiza matajiri wawe wengi. Wapewe sekta hizi, wafanye vizuri. Wewe mbona utaibia Simba? Atashindwa kumtajiri mchezaji, katuletea yule yule Jani Chezeo kwa gharama zake. Lakini wewe ukipewa uongozi hivi vilabu vya Simba, wewe hata kiwanja Kariakoo huna, labda mtoto wa mwisho Kariakoo unashinda misikitini. Wewe unaenda kutuibia na kutengeneza migogoro. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi nawaambia hawa waandishi wa habari wa Kongo wote waongee ukweli, waanze kwanza na udhamini wa GSM wa timu 8, wasituletee si uhuni. Yaani sisi uhuni sisi hatutaki. Waongee ukweli. Kama kweli Simba ana makosa waseme, na kama GSM ana makosa waseme. Kwa nini aongee udhamini wa timu 8 huu?
Waliojadili katika vyombo vyote vya habari, waliojadili ni Clouds tu. Mimi ndio redio yangu bora mpaka leo na hawaipati ile. Hata kama wafanyaje, Clouds itakuwa namba moja tu nchi hii. Sababu wale hawafungamani. Sawa? Ila mdogo wangu Farahani kaniuzi. Na hii clip imfikie Farahani. Niko tayari kumnunulia laptop, lakini siko tayari Farahani anunulie laptop na engineer. Atashindwa kuwakosoa Yanga. Shalishwa asali wewe. Wewe ukilishwa asali wewe unamumunya tu. Sio chumvi ile, hela asali.
Nalamba.
Unalamba. Tamu hela. Wewe unafikiri hela chumvi? Hela sio mawe. Kishapewa hela wewe uongei wewe. Wewe unavaa masaa na hela. Yesu mwenyewe alisema ya Kaisari mwachie Kaisari. Aliona mbali. Wewe leo hii unapewa hela wewe. Wewe unafanya masiara sisi hapa. Serikali yenyewe inapiga vita rushwa. Wewe unajua rushwa ni nini? Rushwa ni hela. Na ndio maana Nyerere alisema aliotoa rushwa na aliopokea rushwa wote jela. Umeelewa?
Elewa.
Hey, kwa hiyo waandishi wa habari mtusaidie hili. Hawa wanaharibu mpira yetu Yanga hawa. Yanga na paka, bora paka kuliko hao. Kwanza hawana fadhila hawa. Asante.
Shukrani sana.